Asante sana kutoka studio. Kaunti ya Taita Taveta sasa imekumbwa na mtafaruku baada ya sehemu nyingi kuathirika na mvua ambayo inaendelea, ambapo wakaazi ama wasafiri wamekuwa wakihangaika sana, hasa sehemu za Wundanyi ambapo barabara nyingi zimeweza kukatika na nyumba zimeweza kusombwa na maji. Lakini hivi sasa nataka kuungana na wasafiri ama waendeshaji wa magari watueleze matatizo gani ambayo wamekumbana nayo baada ya mvua hii kunyesha. Pengine karibu katika KTN News, utuambie wewe kama mtumizi wa barabara ama dereva, umehangaika vipi na barabara na mvua tangu imeweza kunyesha?
Kuanzia leo tumehangaika sana kuanzia asubuhi, maanake mvua ilinyesha tangu jana, juzi. Sasa leo tumehangaika, tumekaa hapa barabarani zaidi ya masaa 7 tukijaribu tu gari ziende kusafirisha kupeleka mzigo kule tunakopeleka, lakini imekuwa ni tatizo sana, maanake barabara zimekuwa ni shida hapa, zimekatika. Na basi tungeomba serikali hii ya kaunti ya Taita Taveta ifanye jambo tu kuhusu barabara huku upande wa Wundanyi, maanake ni mbaya sana.
Pengine ni mara ya kwanza kutatizika na barabara ama ni kawaida ya kila wakati mkitumia barabara zenu mnahangaika?
Wakati huu nafikiri mvua imenyesha sana ikatatiza sana, maanake tuseme kama last year mvua haikuwa nyingi, lakini mwaka huu kidogo tumetatizika sana kama wafanyibiashara upande huu.
Pengine ulikuwa unasafisha vitu gani ambazo pengine unaona bidhaa zako ni vitu vya kuharibika, unaona pengine endapo leo hutatoka, huenda ikawa mzigo wako utaharibika?
Kidogo ile bidhaa tuko naye kwenye magari zetu ni mahindi na maharagwe, na ndio tulikuwa tunataka kupelekea customers zetu, lakini imekuwa shida sana, maanake tangu jana na leo bado tunatatizika tu kwenye gari, bado hatujafika, hatujaweza kupeleka kule sehemu ambazo zinastahili kupelekewa wafanyibiashara wenzetu.
Natoka Makandeni, Werua. Shida tuko nayo ni barabara hii, tuko na magari ya kupeleka maziwa Voi. Hii shida imekuwa sasa hata maziwa sasa hii hatutoi, tunatoa Makandeni tukipeleka karibu Wundanyi kwa miguu, magari haipiti. Sasa ndio tulikuwa tunaomba serikali ituangazie hii barabara angalau maziwa ni kitu ya kuharibika. Maziwa ni kitu ya kuharibika. Sasa hata isipoenda siku mzima, wakulima watakuwa na hasara kubwa sana.
Barabara kusema kweli zimekatika, vifusi vinaanguka, so tuna changamoto sana na hii barabara. Tulikuwa tunaomba serikali kama itaweza at least tuletee murram, hata kama hataweza lami, tutashukuru sana.
Barabara imekuwa na shida sana, imekuwa matope mengi, mvua mingi, na labda si mara ya kwanza imetokea hivi. Last time mwezi wa 4 kulitokea shida kama hii, tukapata promise kutoka kwa local leadership ambaye ni member of parliament, akasema kwamba atatengeneza barabara, lakini alishindwa kufika mpaka saa hizi. Unaona bado shida ni ile ambayo tunapitia. Kwa barabara ni mbaya sana, shida ni nyingi, maziwa hayaendi, mboga imekuwa shida. Unaona kama hii lori kwenye nyuma yetu, hii ni lori ya mboga na hivi imekwama mpaka saa hizi.
Magari inakwama, tuseme hata pikipiki za hawa jamaa bodaboda zingine wanapanda juu ya manyasi wanaanguka. Tuseme kwa jumla tangu mvua yani imenyesha, magari ni mengi yamekwama, mengi yameharibikia hapa hapa. Hata juzi wakati safari rally zilikuwa zinapita, zilikuwa zinavurutwa na gari ingine ndio zipite. Kwa jumla murram hapa huwa inawekwa chache sana. Tunaomba serikali itusaidie na iangalie barabara, kwa sababu hata hakuna hata matatu yoyote inapita huku.
Kwa sasa hii barabara haipitiki, lazima tuzunguke twende na Mari Girls, tushuke Dembwa, twende paka Wundanyi, hivyo hivyo kurudi ni hivyo hivyo. Barabara ni mbovu kwa ujumla, hapa hakuna gari inapita. Tuna siku kama 4 hakuna gari inapita. Barabara ni mbovu, tuomba serikali itusaidie na iangalie mambo yetu ya barabara kabisa. Barabara imechimbika, haiwezi pitika, magari yanakwama. Yaani kote ni matope matupu na mitaro. Hakuna njia kwa ufupi kabisa.
Nimekuwa nikitembea huku na huku, lakini tumefika mahali tukakwama kwa sababu tumekuta barabara imefungwa na malori ambayo yalikuwa yanapeleka chakula kwa wafanyi biashara. Vile vile kuna malori ya mboga yalikuwa yanaenda kuchukua mboga yamekwama. Kwa hivyo tatizo kubwa sana, wafanyi biashara wameshindwa kufanya biashara, wakulima wanashindwa kupeleka maziwa, wananchi wenyewe wanashindwa kusafiri huku na huku. Kwa hivyo tunasema hizi barabara zinazosimamiwa na KeRRA tunaomba zisiwe na usimamizi wa kutosha, kwa sababu mara mwiko, lakini ile mara mwanaweka ni mara mwanaweka ambapo ni kidogo sana Haitoshi, inawekwa kidogo na mwishowe mvua ikinyesha inaharibika. Kwa hivyo tunaomba wabunge ambao wanahusika na hizi barabara za KeRRA wawe na usimamizi mzuri, kwa sababu kumekuwa shida ya hizi barabara zetu za mashambani. Na tunavyojua mkulima sana sana anategemea maziwa, anategemea mboga, vile vile anategemea usafiri ili kupata lishe ya siku. Kwa hivyo tunasema KeRRA barabara zao nyingi ndio zimekuwa na shida, ambapo ndio zinatumiwa na wananchi wa kawaida. Kwa hivyo tunaomba pia serikali ya kaunti, hizi barabara sio ati za mwananchi, sio ati za watu wa KeRRA ama za watu wa mwananchi mwingine. Barabara zote za wananchi wa Taita Taveta, iwe ni KeRRA, iwe ni Taita Taveta County, mahali pametokea msaada tusaidie wananchi, tusiseme hizi barabara ni ya KeRRA, hii barabara ni ya Kura, hii barabara ni ya county, zote ni barabara za mwananchi. Kwa hivyo tunaomba zipendekezwe katika kipaumbele, sababu wakati mwingi barabara ikiharibika, mgonjwa anashindwa kupelekwa hospitali, mama anashindwa kupelekwa kujisaidia. Kwa hivyo tunaomba serikali ya county pia ingilie kati, na vile vile tuko kama wawakilishi tuhakikishe kwamba wanakandarasi wote wanaopewa kazi wanaweka mara ile inatakana na ile ambayo mara inatakana ya kutosha.
Asante sana. Kama ulivyosikia ni kwamba hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi ama ya wafanyi biashara wa maeneo ya Taita Taveta, ambapo kwa sasa wanalilia serikali ya kaunti na pia serikali ile ya kitaifa baada ya mvua kubwa kunyesha ambayo imeshuhudiwa kwa kama wiki tatu hivi, ambapo sehemu nyingi hasa barabara za sehemu ya Wundanyi zimeonekana kukatika huku ikitatiza usafiri. Na nikiripotia KTN News kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Hezron Kimari, kwako studio.
Na mtazamaji, shukran sana kwa taarifa hiyo. Huyu ni